Endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia CFM Tanzania. Usisahau pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, natumia CFM Tanzania. Mimi naitwa Know The Future, siku hizi ananiita profesa wa burudani. Mmoja kati ya vijana ambao tumejaliwa kuwa nao kwenye game Bongo Flava kuanzia uandishi, melody, lakini gari kama limewaka hivi toka ametoa I Wish, namzungumzia Kusah, ameendelea kushikilia pale pale. Imekuwa back to back sana, kila siku, kila wiki amekuwa akiachia ngoma mpya na zinaendelea kufanya vizuri pia kwenye digital platform zote. This time around amekuja na Sweet ambayo tayari ameshaanza kutease ujio wa remix yake aliyomshirikisha Kontawa pamoja na Mabantu Mulendani. So anapenda kubang. So kupitia BIG Fuse kubwa tumepiga story na Kusah, na moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi nilitamani ukifahamu kutokea kwake, kwani ni yeye ndo aliwatafuta Mabantu pamoja na Kontawa kukaa kwenye hii remix, ama Mabantu pamoja na Kontawa ndo alimtafuta Kusah kukaa kwenye hii remix?
Okay, kwanza bado ngoma haijatoka, inatoka Ijumaa inshallah. Kwanza Toa mimi ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, yani tumetoka maisha marefu sana, yani Mbantu mimi ni ndugu zangu sana, Kontawa vile vile pia ni mdogo wangu, ni rafiki yangu sana. Ngoma kabla haijatoka, hata haijatoka bado ilikuwa inafanya fanya vizuri sana TikTok. Toa alinicheke akaniambia, tu ngoma naipenda, hebu tufanye verse, hata verse basi tufanye. Hata tuingize verse hapo, mimi nikasha shoot video. Kwa nikamwambia basi mimi ngoma niitoe, alafu malize hapo tufanye remix. Kwa hiyo nilikuwa sheka tayari, lakini Kontawa nilimcheki mimi. Tulikuwa tunaongea sana, tukapiga piga story, tukaongea ongea vitu vingi, kwa tukafika hadi kwa masuala ya kazi ya kukubali hiyo ngoma. Nikamwambia nafanya remix na Mabantu, lakini unaje nayo ukikaa, kwa sababu ngoma pia ilikuwa ina shida YouTube. Nikamwambia unaje nayo ukikaa, akaona ni swala zuri sana. Kwa hiyo tukakutana pamoja, tukaweka session yetu, Mabantu akapiga kivyao tu, akapiga nini, Kontawa akapiga kivyake, ni bonge moja la ngoma imekuwa. Yeah.
I'm sure ngoma itakuwa kali kinoma noma. Sisi kama mashabiki tuna hamu ya kuisikiliza na kujua nini ambacho Kontawa pamoja na Mabantu wamekifanya mule ndani. Kazi yenu ya kwanza kuachia kwenye game ya Bongo Flava inaitwa Aga, ulifanya wewe pamoja na producer Bonga. Ile ngoma bwana ipo kwenye YouTube channel ya kwake Ruby, na nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Ipi sababu ambayo iliwafanya wewe pamoja na Bonga kumpa Ruby aweke ile ngoma kupitia YouTube? Na kama ilikuwa ni ushikaji, sasa hivi wewe na Ruby sio washikaji kivile, kuna pesa yoyote ambayo inaingia kwako ama kwa Bonga, ama kwa sababu ushikaji umekata basi hata mawasiliano ya pesa pia yamekatika?
Aga. By that time tulikuwa tuko poa sana, tulikuwa tunasapotiana kwenye kazi na kama hivyo, na mimi ilikuwa bado channel yangu, so katika swala la kufanya kazi tulikuwa ni sawa, kwa sababu tulikuwa tuko pamoja, tulikuwa tuna share, tukishauriana pamoja mimi na yeye, tukawa tuweke huko, hamna kitu kinaendelea. Yeye ilikuwa tu kwa ajili ya kututangaza basi, hatukutaka hela yoyote. Yeah.
Story mingi, endelea kusikiliza Big Fuse ya 103.3 CFM. Inaitwa Know The Future. Ni follow kwenye Instagram ni noe_thefuture. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ni CFM Tanzania. I'm out yo.